Ania Tingison Mdolo.
Ndio. Unaweza ukatusimulia ilivyokuwa?
Tulikuwa sisi kuchunga ng'ombe.
Ndio.
Tulivyoenda kuchunga ng'ombe wakatuita tuende tukachukue vindo vyetu.
Wakina nani hao?
Balozi. Balozi wakisema tuende tukachukue vindo, akatupeleka relini, akawa anatuchapa, akatupiga, akatupiga sana, akaja kutukata vidole.
Labda wakati anawapiga ninyi mlikuwa mnamuuliza kwa nini unatupiga, akawa anasema nini?
Akasema nyie ni waizi sana. Hatukumwambia, tukasema sisi tujaiba kitu. Akasema nyie ni waizi sana sana sana, tukasema hapana. Tukakataa. Tukawa tunadaga na samaki. Siku nyingine wakaja wakatupokonya vile vindoo, kupokonya vindoo. Tukasema nyie ndio mnaotuibiaga na nani zetu huko, mabata yetu huko. Akasema sisi tujaiba mabata. Ndio anatufuatilia hicho hicho, akasema nitakuja tukuue siku moja na wewe. Tukasema utatua kwa tatizo gani? Akasema tatizo nyie ni waizi. Akasema sisi waizi hatujaiba sisi. Akasema ndio hilo hilo. Ndio anatupeleka lelini kule Tazara akatukata vidole.
Na kabla ya hapo ni mara ngapi amekuwa akiwapiga?
Ilikuwa ndio mara kwanza.
Labda pengine sasa wakati anafanya zoezi ile la kuwakata vidole alikuwa na nani peke yake au
Walikuwa watu watatu?
Watu watatu.
Ndio.
Na pengine walitumia nini kuwakata vidole?
Walitumia msumeno, akaleka msumeno kadogo kale.
Ndio akatumia kuwakata vidole.
Ndio.
Pengine ninyi mlikuwa mnamwambia nini wakati anafanya ile zoezi? Aliwafunga kamba au
Walitushika?
Waliwashika?
Ndio.
Au wengine?
Ndio.
Alikuwa anawakata vidole ni nani?
Balozi mwenyewe.
Wale wengine wawili wamewashika, ye balozi ndio alikuwa anafanya zoezi la kuwakata vidole.
Ndio.
Pengine baada ya hapo sasa
akasema vidole tuvitupe, ndio akawa anakuja akatubebesha nondo na kutuleta kituoni.
Aliwabebesha nondo?
Ndio.
Hizo nondo zilitoka, alitoa wapi?
Alikuwa ametoka kujengea, anakojengea msingi wa nyumba.
Ndio akasema mmeiba.
Ndio. Sisi tunataka tusaidie mkamate na tulipe hela tulizotibiwa.
Hela mlizotibiwa na pengine kurudisha gharama ya matibabu.
Ndio.
Labda vidole nyie alienda navyo wapi? Alivitupa au kuna sehemu aliviweka?
Alisema viacheni hapo hapo. Tukaviacha.
Sehemu nyingine ipi ambayo aliweza kuwapiga?
Mgongoni.
Mgongoni.
Ndio.
Alikuwa anatumia nini?
Waya.
Waya.
Ndio.
Poleni sana.
Asante.
Unaitwa?
Keo ndio.
Kevi.
Keo.
Keo.
Ndio.
Tuambie ilikuwaje wakati ninyi mpaka inafikia hatua ya kukata vidole? Ninyi ni wezi kweli?
Hapana. Sisi tulikuwa tunachunga ng'ombe, Tunachunga ng'ombe.
Ndio.
Akasema hivi njooni mchukue vindoo vyenu. Tukachunga ng'ombe, akatupeleka leleni kule Tazara, akaanza kutuchapa njiani. Akampigia baba Alex na simu. Wakawa watatu jumla. Wakaanza kutuchapa, akatukata na msumeno vidole.
Sasa wakati anawachapa ninyi mmuulize unatuchapa tumefanya nini?
Mimi nimuuliza, nikasema basi wewe kama tumekosea basi tusamehe. Wewe tumeshika samaki basi tusamehe. Akasema hivi hapana, siwasamehe, nyinyi ndio mnakamatishia na mbwa mabata yangu.
Huwa mnakamatisha ni
Mbwa mabata.
Ni kweli lakini?
Hapana, sisi hatuna mbwa.
Hamna mbwa?
Ndio. Eti anakufa kufa tu.
Mabata.
Ndio.
Kwa alivyoona yanakufa mabata akasema ninyi ndio mnakamatisha.
Ndio.
Na baada ya hapo sasa alivyokata vidole, pengine vidole alienda navyo wapi?
Aliviacha hapo, akasema tuvitupe, tukaviacha hapo hapo. Tuondoke navyo, akasema hapana. Viacheni hapo, tukaviacha.
Hebu tuambie, ulikuwa kwenye hali gani wakati unakatwa kidole?
Walitushika mkono, tulikuwa tunasikia maumivu.
Nakatwa vidole.
Ndio.
Maumivu gani ambayo ulikuwa unayapata hapo pengine?
Mengi makubwa.
Nini pengine ambacho unatamani usaidiwe?
Wamkamate tu atulipe hela yetu.
Walipe fidia.
Eh.
Mimi naitwa Regina China Nkonde.
Karibu.
Asante.
Unaweza ukatuambia watoto wako, je, kuna kwanza una watoto wangapi?
Na watoto wanne, wawili wanakaa Tunduma, hapa nakaa nao wawili.
Ndio.
Hao watoto walikuwa wanaenda kuchunga ng'ombe.
Pengine hao watoto historia yao inaonekana ni wezi, ni waizi. Pengine wewe ndio unawajua watoto wako. Pengine likoje hili?
Ndio, sikatai, huyu mkubwa mara ya kwanza alikuwa anaiba, lakini kwa tripu hii ameshaacha kabisa.
Ndio.
Baada ya kuacha kabisa akatafuta kazi ya kuchunga ng'ombe kwa mwezi kwamba wanalipwa 7,000.
Kwa mwezi?
7,000.
7,000 kwa mwezi.
Ehe. Na maana wote wawili kwamba watakuwa wanagawana 7,000. Walivyoenda kuchunga kule ng'ombe, kuna siku moja alienda kuloa samaki mto Mpemba. Yule balozi akawakuta hao watoto analoa samaki, akasema kwa nini mnaloa samaki kwenye mto wangu? Wale watoto akasema basi tunaomba chukua tu samaki vindoo tupatie. Akakataa kuwapatia vindoo, akasema vindoo naenda navyo. Tarehe 3 ilivyofika tarehe 3 watoto akafungua ng'ombe kwenye muda wa saa 3 kamili, wakawa wanaenda kuchunga ng'ombe. Walivyoenda kuchunga ng'ombe, akawaita akasema nyinyi vijana njoo mchukue vindoo, njoo niwapatie vindoo. Wale watoto wakafuata kwamba tunaenda kuchukua vindoo. Ndio kuwakamata wale watoto, walikuwa na katoto kenzie ka Enoki. Alivyoenda kule Tazara, ndio akaanza kuwapiga huko huko na kuwakata vidole.
Pengine kama mzazi, taarifa ulizipata ukiwa wapi na walikuja wakakwambia nini?
Siku hiyo mimi sikuwepo, nilikuwa nimesafiri.
Ndio.
Alivyopiga simu kwa jirani yake, akasema hawa watoto nimewakamata, walikuwa wanachunga ng'ombe. Yule jirani akasema we, mbona hao watoto sasa wanatembeaga wawili wanachungaga ng'ombe, sasa umewapata wapi? Akasema nimewakuta njiani barabarani, walikuwa wanatembea na ng'ombe, nikawaita kwamba njoo huku. Alipowaita kwamba njoo huku niwapatie vindoo, ndo akaanza kuwakata vidole kama nilivyoeleza. Ndio mimi ninavyorudi jioni nikakuta watoto wanalia, wanalalamika vidole havipo. Ikafika tarehe 9 nikaenda pale kituoni. Nilipofika pale kituoni, yule mkuu wa kituo hakunielewa kitu chochote.
Akakwambia nini?
Akasema hii kesi sio kesi tena, watoto wako ni waizi. Ndio ikaisha hapo hapo. Basi nikaenda pale nani hospitalini. Hospitalini
Ulimwambia kwamba wamekatwa vidole?
Ni aliwaona kabisa kwamba amekatwa vidole. Akasema mama, hiyo sio kesi kubwa sana, lakini na mimi nilikuwa natamani kwamba tungeenda wote tukaangalia pale kwenye tukio. Basi hapa alivyosema tungeenda wote hapo kwenye tukio, akasema tutaenda siku nyingine. Ikawa mazima hapo hapo. Akasema basi nipatie namba yako. Nikampatia namba yangu, akasema nitakupigia siku yoyote ile. Mpaka leo hajawahi nipigia tena simu.
Kwenye uongozi wa mtaa wao taarifa ulizifikisha kwa nani? Mtendaji ulionana naye
Mtendaji kata ndo alikuwa pamoja na mkuu wa kituo.
ambao ndio walikwambia hivyo? Pengine hata kama watoto wako ni wezi, hiki kilichofanyika unadhani ni sawa mama?
Sio sawa, nilikuwa nataka tu kwamba vidole vyangu pale mimi nilienda kudai vidole kwamba basi wangenipatia hata vidole Walivyovikata, nikawapelekea wazazi wao wavizike.
Walivyovikata.
Alisema vidole havina shida yoyote, viachage.
Nani huyo?
Mkuu wa kituo.
Vidole vina shida. Pengine familia yako sasa umewapa taarifa kwamba watoto wenu huku jamani wamekatwa vidole na havieleweki viliko,
Ndio nimewapa taarifa wengine.
Wanasemeje?
Wanasema basi ngoja tufuatilie, wengine wako mbali.
Wako wapi?
Wengine anakaa Ileje kijijini huko. Wengine Usangu. Wako wawili. Kwa nataka mimi serikali nisaidie kwa tukio hili.
Unataka vidole au gharama ya ulioitumia kuwatibu watoto? Kwa sababu bado pia wana vidonda bado havijapona.
Nilikuwa nataka mimi gharama yenyewe tuwatibu watoto na vidole navyo nilikuwa navitaka.